Kutoka Voi, mimi ni Hezron Kimari.
Viwanda vya uzalishaji vinavyotegemea kuni katika shughuli zao vimetakiwa pia kubeba jukumu kubwa zaidi katika uhifadhi wa mazingira kwa kuwekeza katika miradi ya upanzi wa miti. Pendekezo hili limetolewa wakati wa upanzi wa miti katika gereza la Murang'a, washikadau wakitoa wito wa kudhibiti ukataji wa miti ili kupunguza athari za mabadiliko ya hali ya anga. Wadau wanasisitiza haja ya kuwapo kwa mifumo wazi ya sera ili kuhakikisha kwamba taasisi zinazohusika na uvunaji wa miti pia zinawajibika kwa upanzi na utunzaji wa miti. Walibainisha kwamba bila mifumo thabiti ya utekelezaji, jitihada za upanzi wa miti huenda zikashindwa kufikia malengo ya kitaifa ya uhifadhi.
Tunaomba kila mashirika mengine pia yachukulie hii jukumu ya kupanda miti kwa makini ili tuweze kupanda miti kama agizo la mkuu wa nchi yetu, His Excellency President William Ruto. Na ningependa tu kusema kwamba sisi kama idara ya magereza tumechukulia maanani upanzi wa miti. We are not only planting but we are ensuring they are growing.
Sema wamekata kama 500, wanastahili kupanda kama 1000. Juu najua hiyo tukipunguza hiyo forest coverage, tunaona tu shida inakuwa kwetu, mpaka tunaona hakuna mvua mingi, na hata sio tu sisi, hata wanyama tunawaharibia kwenye wanakaanga.
My clarion call to the government and also the foreign countries, especially those who give back when it comes to carbon credit for the developing countries. Maybe we need to see this fund being put into use such that when we have activities like this, that fund can be able to cater for these activities so that we can be able to attain the government's projection.
Serikali imeanza kusambaza rasmi mbolea na mbegu mapema kabla ya msimu wa upanzi kuanza.